Na tukiendelea na taarifa zetu, mbunge eneo bunge la Wajir Mashariki Rashid Kasim Amin jana alikutana na wasimamizi wa shule za upili na msingi ili kujadili masuala ya elimu katika eneo bunge hilo. Kuu ambalo lilijitokeza katika hafla hiyo ni kuwa ni wanafunzi wachache mno hujiunga na taasisi za elimu ya juu. Mwanahabari wetu Faisal Abdirahman anaarifu zaidi.
Most improved school.
Takriban wanafunzi 1500 walikalia mtihani wa mwaka 2017 katika eneo bunge la Wajir Mashariki, na zaidi ya wanafunzi 1400 hawakupata zaidi ya alama ya daongeza, hali iliyoondoa matumaini ya asilimia 70 ya wanafunzi katika eneo bunge hilo kujiunga na vyuo vikuu. Akizungumza kwenye mkutano wa washikadau wa elimu katika kaunti ya Wajir, mbunge huyo alisema juhudi zinafanywa ili kuyabadilisha matokeo mabovu yanayoshuhudiwa katika eneo hilo.
To university. Out of the 1,500 students that have registered for KCSE last year, and barely only less than 50 can be able to make to a secondary school, can make to university. So if there are only 50 that can make out of 1,500, we have about 1,450 that needs direction. They need support so that they are our children, they are part of the society.
Eneo bunge la Wajir Mashariki lina takriban shule zaidi ya 12 za upili. Matokeo ya darasa la 8 KCPE hata hivyo yalikuwa mazuri zaidi ya yale ya shule za upili. Juhudi za kuwasaidia wanafunzi waliofeli ili wajiunge vyuo anuwai zimeanza kufanyika.
Out of that, as you were told, 1,450 have a C minus and below to E. It's a challenge, but I am sure there's a way out that we are going to make with the leadership.
Faisal Abdurrahman, KTN News katika kaunti ya Wajir.